IBT Adventist Sound.
Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma.
Wapendwa ndugu na dada, popote pale mlipo, na wasalimu kupitia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi chetu, kipindi kizuri kabisa cha neno la Mungu, ambapo leo tunakwenda kujifunza neno la Mungu lenye kiini kinachosema historia ya kanisa la Mungu. Na hii ni sehemu ya 4 ya somo hili, ambapo tunakwenda kujifunza wakati ambapo kanisa la Mungu lilikuwa katika kile kipindi cha tatu cha kanisa la Mungu ambacho kilikuwa ni Pergamo. Kutoka hapa nchini Tanzania, mimi ni Francis Malata na mwenzangu ni Victor Shumbusho kutoka pale nchini DRC, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa pamoja tunasema karibu sana uweze kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo.
Unasikiliza IBT Adventist Sound, The Voice of the End Time na Francis Malata. Endelea kutusikiliza.
Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu.
Msikilizaji mpendwa, ikiwa wewe uko ndani ya nchi ya Tanzania na ulipitwa na somo hili la historia ya kanisa katika sehemu ya kwanza, ya pili hata ya tatu, au ikiwa unahitaji sehemu ifuatayo ya somo hili, au kama unahitaji sehemu nyingineyo yoyote ya somo hili la historia ya kanisa la Mungu, tupigie simu namba 0744 19 16 71. Na ikiwa wewe uko nje ya nchi ya Tanzania, kumbuka kuanza na alama ya kujumlisha 255744 19 16 71. Waweza pia kututumia ujumbe mfupi kwa WhatsApp katika namba 0744 19 16 71. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako kwetu sisi wenye dhambi. Tunakuja mbele zako tungali wenye dhambi, hatustahili kabisa hata kulitaja jina lako. Tumetambua sisi na kujua makosa yetu na dhambi zetu zilizo mbele yetu daima. Tunaomba kupitia kwa Yesu Kristo mwanao na kwa damu yake itakasayo dhambi za wengi, katutakase sisi pia. Tunakuomba Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utusamehe dhambi zetu zote tulizokutenda kwa siri na hata kwa wazi. Wewe yajua sana maisha yetu. Tuko mbele zako, hatuna cha kusema isipokuwa kwa kutegemea kutoka kwako. Mbariki msikilizaji atakayesikiliza somo hili mwanzo mpaka mwisho, na ukampe hitaji zake zote akuombazo siku zote za maisha yake. Tunaomba haya yote tukiamini kwamba neno hili litakwenda kuwa nguvu itakayosababisha kila msikilizaji aweze kukutafuta katika maisha yake. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba haya yote, na yale ambayo tujayaomba wewe yajua sana, ututendee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kupitia kwa Kristo Bwana tunaomba na kuamini, amina. Mpendwa msikilizaji, bila shaka tuko tayari kabisa kwa ajili ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu katika somo la historia ya kanisa la Mungu. Ndugu Victor Shumbusho, popote pale ulipo, natumaini ya kwamba unanipata hewani vizuri kabisa. Basi karibu uweze kutuletea kile ambacho Mungu amekujalia uweze kutufundisha siku ya leo. Karibu sana brother.
Ndugu, dada na marafiki wote wa ukweli wa Biblia, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa kujitambulisha, mimi ni ndugu Victor Shumbusho kutoka mjini Goma, nchi Democratic Republic of Congo, nikiwa mwakilishi wa IBT, mmojawapo wa wale wengine wenzangu. Basi mimi siyo peke yangu hapa, ninakuwa na ndugu yangu Francis Malata kutoka Tanzania, na tunawasalimu kabisa tukiwaalika kufuata kwa makini mafundisho haya, kwa kuwa ni muhtasari au kifupi ambacho tutaweza kufunua pamoja nanyi na kuzungumza tunapochukua Biblia zetu na kusoma pamoja. Basi kwa kumbukumbu ndogo na fupi ni kwamba tunazungumzia kipindi hicho kizuri, historia ya kanisa la Yesu Kristo katika siku za mwisho, na tuliweza kutoa sehemu ya kwanza ya ufungulifu, sehemu ya pili ya kipindi cha Efeso, sehemu ya tatu ya kipindi cha Sumuruna, na sehemu hii ya nne ni kipindi cha kanisa Historia kanisa ya tatu au Pergamo au kipindi chetu cha somo la ine. Basi msikilizaji mpendwa, sehemu hii ya ine italigusia kanisa la Yesu Kristo ambalo liliweza kuwepo na miaka yake 215. Miaka 215 inaanza mwaka 313 hadi mwaka 538, na ni kipindi cha kanisa ambalo katika Ufunuo limetajwa kama Pergamo. Pergamo maana yake ni nini? Maana yake ni kinachoinuliwa juu, au katika Kiingereza tunaweza kusema lifted up. Lakini au inaweza kuwa maana yake ni mji unaojengwa pahali pa kuinuka au unaoinuliwa mahali pa juu. Hii ni kipindi ambacho hapo mwanzoni pale mfalme au mtawala Konstantino alipodai kuwa ni Mkristo au anakubali Ukristo, na tangu hapo Ukristo ukaonekana kuwa ni kitu cha manufaa kubwa kabisa na chenye kupanuka. Na kanisa hili la kipindi cha Pergamo, kama vile tumetangulia kusema, liliweza kumaliza miaka 215. Ni kipindi kinachofunika miaka hiyo. Basi msikilizaji mpendwa, tunaweza kuanza na usomi wetu ambao ni katika Ufunuo sura yake ya 2 na mstari wake wa 12 hadi 17, na maneno yanasomwa ifuatavyo: na kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika, yule aliyekuwa na upanga mkali unaokata sehemu zote mbili anasema, najua kwamba mahali ulipo ni kiti cha Shetani, lakini uliendelea kuzingatia jina langu na haukukana imani yangu hata katika siku za Antipa, huyo mshahidi mwaminifu ambaye alikufa kwa ajili ambaye alikufa kwenu hapo mahali pa makao ya Shetani. Msikilizaji mpendwa, hizo fungu mbili zatuonesha kwamba Pergamo ilianza inapokuwa kabisa ni dini ni capital city au mji mkuu ambao ulikubali mambo ya kidini, lakini ukaweza kuchanganya pia dini za uongo, kwa kuwa tangu mwaka wa 29 Pergamo iliweza kukomaa na kuwa kujenga ngome kubwa hata mahekalu ya miungu, mfano muungu ambao ulikuwa ukiitwa Eskalpo, na muungu huo wa uponyaji ambao ni mungu mwana wa Apollo, mungu wa Apollo. Kwa hiyo kanisa liliweza kuendelea kabisa na kukomaa. Na hapo katika sehemu hizo tunapenda tukumbushane kwamba Konstantino alipodai kwamba anakubali Ukristo, na hapo mateso ya watoto wa Mungu ikaonekana kwamba inakoma, na kwamba basi kupitia sheria ya kiufalme iliyotolewa na Licinius ambaye alitoa sheria ya Milan mwaka 313, ni sheria ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba Wakristo waweza kupewa uhuru fulani, uhuru wa kidini, na hapo ndipo sasa waliweza kukomaa kiuchumi na kuendelesha kanuni zingine za kidini. Basi msikilizaji mpendwa, kumbuka kwamba katika kipindi hiki ndipo kulikuwa kuinuka kwa upapa pia, au askofu wa Roma. Askofu wa Rumi akaweza kuinuliwa kabisa, yaani papa alipashwa basi kutawala ulimwengu wote, akionekana kuwa kama yeye ni Mungu duniani. Waraka ama barua hii ya Pergamo iliandikwa kwa wale ambao waliendelea kusimamia ukweli na kupingana na wale ambao walikuwa wakija na mafundisho potovu na uongo wakiyaingiza katika makanisa ya Kikristo. Basi Mungu aliona kuwa kosa ni kwamba waliweza kuwaruhusu wamoja wao waliokuwa na mawazo ya uongo kuendelea kufundisha miongoni mwao. Tunapoendelea na historia ya kanisa wakati wa kipindi hiki cha miaka hiyo 215, Yesu anahakikisha kwamba anashukuru kanisa kwamba uliweza kuendelea kushika jina langu. Kwa nini maneno haya yameandikwa? Ni kwamba miongoni mwa kipindi hiki kulikuwa mambo mengi ambayo yaliweza kuingizwa kabisa kutoka mwaka 313 hadi 538 kuliweza kuingizwa mambo mengi ya uongo. Mfano 325 kuliweza kutolewa sheria ambayo inakubali kwamba Yesu Kristo kwa kweli ni Mungu hakika. 350, 381 kulitolewa sheria ambayo inakata hatua kwamba Yesu Kristo ni Ni mwanadamu kamili. Katika mwaka wa 431 kulitolewa sheria ya Efeso iliyokuwa ikiamua kwamba Yesu pekee aliweza kuchukua asili ya kimungu na asili ya kiutu kwa pamoja. Na kwa mwaka wa 451 kuliweza kutolewa sheria ambayo ilionyesha kwamba hali au asili ya kimbingu na asili ya kimungu na asili ya kibinadamu yote mbili ilikuwa kienea katika maisha ya Yesu Kristo. Kwa kuwa ukweli huo uliweza kufundishwa kwa wakati ule na ni ukweli kabisa. Kwa hiyo ndiyo maana walisema mliendelea kuchunga jina langu. Lakini hapa kuna maneno ambayo yanasema Antipa. Antipa alikuwa ni mtu gani? Antipa inaonekana kuwa yeye ni mfiadini. Mfiadini huyu Antipa si mwengine bali ni maneno ambayo yanaonesha ni kwamba kuna wale wote ambao waliweza kusimamia Injili na kupenda kupinga mafundisho na mafundisho ya upapa na wakaweza pia kusimama imara. Basi tunaweza kusaidiana kukumbushana kwamba tunaona hapo kwanza kuabudu ibada ya miungu kulianzishwa katika kipindi hiki cha Pergamo. Nitakariri, kulianzishwa ibada ya miungu ama ya sanamu. Mambo hayo yalianza kuingizwa katika kanisa kama vile mtindo wa kidini, na kukakuwa basi mfiadini huyo Antipa. Huyu Antipa aliwakilisha wale wote ambao walisimamia ukweli na kupingana na mawazo ya askofu wa Rumi au papa mwenyewe, na wengi wao waliweza kuuawa au wakakimbia kwa ajili ya imani yao. Tunapoendelea na usomi kwa mstari wake wa 14, maneno yanasoma kwamba lakini nina kitu kimoja ambacho ninakulaumu. Yani Yesu Kristo analilaumu kanisa ya kwamba liliweza kujifungamanisha kwa mafundisho ya Balaamu. Balaamu ambaye alifundisha mfalme Balaka kwa kuweza kuweka jiwe la kukwaza mbele ya wana wa Israeli, na wakala nyama zilizotolewa kwa miungu na kulewa na kufanya mambo kadhalika. Basi mafundisho haya ya Balaamu yanaelekea wapi? Balaamu ndiye aliyewashawishi wana wa Israeli kuingia katika ibada za miungu na kusherekea sikukuu zao kwa uzinzi wa kizini na binti wa wana wa Moabu na mataifa mengine yaliyokuwa yakiwazunguka katika safari yao ya kuelekea Kanana. Basi hapo Moabu. Na hapa kanisa lilianza basi kutumia mamlaka ya serikali ili kukazia watu kushika imani yao. Kumbuka kwamba Balaam historia yake ni nyepesi kabisa. Balak, mfalme Balaka wa Moabu aliweza kuwashurutisha watoto wa Mungu wa Israeli waweze kulaaniwa na kulaaniwa na waweze kupata laana ya Mungu. Basi hapo mfalme Balaka wa Moabu aliweza kumwalika Balaamu aweze kusema maneno ya laana dhidi ya Israel, na mambo hayo yaliweza kushindikana. Yaliposhindikana, basi Balaamu akamupatia shauri ya kwamba aweze kufanya mbinu iwezekanayo yoyote ili wana wa Israel wajitie unajisi kupitia wabinti wazuri na warembo wa Moabu, na mambo hayo yalifanyika. Yani wakati kanisa la Pergamo linaweza kuwa linashutumiwa maneno haya, ni kwamba si kitu kingine bali kanisa liliweza kushikamana na kusaidia watu waweze kujisaidiza na serikali za kidunia za kiulimwengu ili watoto wa Mungu washurutishwe kushika imani fulani fulani. Kama vile Balak aliweza kupenda kuangusha wana wa Israeli, vile vile watoto wa Mungu wa kipindi cha Pergamo waliweza kupata shida kubwa, yaani serikali iliweza kuwashurutisha kushika imani potofu, na wale ambao walikataa wangeweza pia kupata mateso fulani. Imani gani ambayo ilikuwa ya uongo wakati ule? Tunaposoma historia inatufunulia mambo yafuatayo. Mwaka 321 kuliweza kuwekwa kabisa mambo ya uongo ambayo ni sheria ya Jumapili. Sheria ya Jumapili iliweza kuwekwa wazi ili watu waweze kuishika Jumapili kama siku kuu, na ikaweza kubadilishwa na ikakamata nafasi ya Sabato takatifu ya Biblia. Mwaka wa 375 basi ukaweza kuingizwa mafundisho ya ibada za sanamu, ibada za sanamu au watakatifu waliokufa wakaanza kuchukuliwa na kuweza kuabudiwa. Mwaka wa 400 baada ya Kristo kukawa pia ibada za watu waliokufa, na mwaka 416 kukaanzishwa mafundisho Kwamba watoto waweza kubatiziwa, na ubatizo wa watoto wadogo wachanga kabisa ukaanza kufanyika. Na hapo ndipo tunaona kwamba mafundisho hayo yaliendelea yakiwa ya uongo, na mwishowe mwaka 432 kukaanzishwa ibada ya Bikira Maria, kwamba yeye aweza kuwa mwombezi wetu na kutoa mahitaji yetu kwa Mungu. Kumbuka kwamba Maria ndiyo alikuwa bikira, lakini baadaye alifariki, na yeye anachunga ufufuko, atafufuka kabisa kwa kupata uzima wa milele, lakini yeye hayupo mbinguni kwa kuweza kuombea watu, na bali Yesu Kristo ndiye anatuombea. Kwa kuwa mafundisho haya ya uongo yaliweza kuingizwa, basi yaliweza kushurutishwa watu waweze kuyafuata kabisa. Mfano kushika sheria ya Jumapili, kushika Jumapili ambayo iliweza kukamata nafasi ya Sabato. Kuliwekwa sheria kabisa Konstantino ambayo inakataza watu kutumika siku ya Jumapili na mambo mengine. Basi msikilizaji mpendwa, tunapoendelea kumaliza fundisho letu, kumbuka ya kwamba upanga mkali ambao unasoma kwa mstari wake wa 16 ni neno la Mungu ambalo linapaswa kutumika wakati wowote ambapo inabidi kukabiliana na mafundisho ya uongo au mafundisho potovu yanapoweza kuwa yakiingizwa kanisani. Kwa mstari wake wa 15 tunasoma maneno ambayo tuliyaona katika kipindi kilichotangulia, mafundisho ya Wanikolaiti. Nikolite ni mafundisho ambayo yanatokana, tunaposoma katika Matendo ya Mitume sura 6 mstari wa 5, Nicholas alikuwa mojawapo wa mashemasi na watumishi wa Mungu katika kipindi hichi, lakini wafuasi wake baadaye waliendelea mafundisho yanayosema kwamba Kristo alipokufa msalabani amri 10 za Mungu ziliweza kuishia hapo, na hiyo ikawa ni uongo kabisa. Na mafundisho hayo ya Wanikolaiti hata siku za leo yanakuweko. Kwanza watu wanasema uamini tu, kuamini inatosha, uamini Yesu Kristo tu, haizuru mambo unayoyafanya, haizuru kile unachokitia kimatendo, hauzuru unayoyafundisha, hauzuru unachokiamini. Shika imani yako tu, muamini Yesu Kristo na utapata uzima wa milele. Na kwamba hayo yanafundisha watu wasishike amri za Mungu, na kwamba si lazima kushika sheria za Mungu, amri 10 ikiwemo ya Sabato. Basi tunapokimbilia kumaliza, tunakumbusha kwamba mafundisho haya ni muhutasari, kwamba wengi waweza kusoma we mwenyewe katika fungu hizo. Kwa mstari wake wa 16 Yesu anasema, basi utubu na tazama mimi naja kwako upesi. Maneno haya yanasisitiza kwamba wana matengenezo hawangekawia, naja upesi. Wana matengenezo hawangekawia, na wangekuja wakipiga vita kupitia upanga unaotoka katika kinywa chake, yaani neno la Mungu. Biblia iliweza kusaidia wana matengenezo kama Yohane Hus, John Wycliffe na wengine kabisa. Walichukua Biblia pekee wakafundisha na kaweza kuweka wazi neno la Bwana. Basi kwa mstari wake wa 17 tunaposoma Ufunuo sura yake ya pili mstari wa 17, maneno yanasomwa hivi: yeye anaye na masikio asikie maneno ambayo Roho anaambia makanisa. Kwa yule atakayeshinda nitampa kula mana iliyofichwa, na nitamupa jiwe ndogo nyeupe, na jiwe hilo kutakuwa neno mpya, na hakuna yule ambaye anajua jina hiyo nyipya isipokuwa yule ambaye anapokea jiwe hilo. Basi ndugu msikilizaji mpendwa, maneno haya ndiyo ya mwisho ya usomi wetu. Tafsiri yake ni kwamba kuna ahadi kwa washindaji, wale ambao ni washindaji wa kipindi hiki cha Pergamo, wale ambao walikubaliana na kusimama katika uongo huu unaoinuka na upapa unaoinuka kutawala ulimwengu wote. Kumbukeni kwamba mwaka huu wa 538 ni mwaka ambapo upapa uliweza kuzivunja nguvu za wapinzani wote, wakiwamo wa Vandal, wa Herul na wa Ostrogoth, ambao waliweza kabisa kunyamanzishwa na upapa ukainuliwa juu na kuweza kutawala bila upinzani wote wa kibinadamu kabisa, isipokuwa kanisa la Yesu Kristo ambalo liliendelea kusimama imara kupinga imani ya uongo. Kulikuwa tu washiriki wa kweli wachache hapa na pale ambao walisimamia ukweli. Basi ahadi kwa washindaji ni kwamba watapewa mana iliyofichwa. Maneno haya yana tafsiri nyingi kabisa. Tafsiri ya kwanza ni kwamba ingawaji watateswa, watakimbia, watafukuzwa jangwani, wakikimbizwa na nguvu ya dini ya Rumi, kwa kuwa wanasimamia ukweli, watakimbilia jangwani, watalindwa na Mungu. Kama vile wana wa Israeli walipewa chakula cha mana na watoto wa Israeli waliweza kula chakula na kushibishwa na Mungu mwenyewe mahali pa jangwa ambapo hakuna mimea, ambapo hakuna mavuno, lakini Mungu aliwalisha. Na maneno hayo yalikuwa pia yakionyesha kwamba hata kama waweza kufukuzwa kwa ajili ya neno la Mungu, waweza kuteswa na kukimbia, Mungu atakulinda, ataweza kukutolea chakula cha kimwili, utakula, utashiba, utakunywa na hautakufa. Maneno haya pia yanasisitiza kwamba ingawaji watoto wa Mungu wakati ule waliweza kuteswa kabisa na waongozi wa kidini wakaficha ukweli na wakaweza kuanza kufundisha uongo, na uongo ukasambazwa mahali pote, na watu wakabidi, kwa kuwa mana ni chakula, kukuwe ukosefu wa chakula cha kiroho, yana mana ya kweli. Mafundisho ya uongo yaliwekwa wazi, na basi chakula kitamu na cha kizuri na cha kweli na kizuri ambacho ni neno la Mungu kikakosekana. Watoto wa Mungu wa kipindi hiki cha Pergamo wanaahidiwa kwamba wataweza kupata mana iliyofichwa. Yesu mwenyewe angeendelea kuwafunulia ukweli ambao ulikuwa unahitajika kwa wakati ule. Ingawaje waongozi wa kidini walificha Biblia, walificha ukweli, wakafundisha mambo mengine ambayo ni mitindo ya mafundisho ya watu, lakini watoto wa Mungu wa kweli waliahidiwa kwamba watapewa neno la Mungu, mana itatolewa kwao. Ahadi pia inaelekea kwamba watapewa jiwe ndogo nyeupe. Katika korti za Warumi na Kigiriki wakati ule, mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba yeye hana lawama baada ya hukumu alikuwa anapewa jiwe nyeupe, na jiwe hiyo nyeupe ni ya kuonesha kwamba yeye amehesabiwa haki. Kwa hiyo ahadi hii ya watoto wa Mungu wa kipindi cha Pergamo ni kwamba watakaoshinda watahesabiwa haki. Ingawaje dini zinawafukuza, wanatengwa kanisani, wanachukuliwa kwamba wao wamepingana na imani ya kweli ya Roman Catholic na mafundisho mengine, lakini mbingu inawajua kwamba wao ni wenye haki na watakatifu, na hapo Kristo atakaporudi watapewa mana iliyofichwa, yaani watapewa uzima wa milele na watahesabiwa kuwa wao ni watu wenye haki. Basi Mungu aweze tuwezesha kusikiliza mafundisho haya na tujue kwamba mna mafundisho mengi. Siku za leo kuna wale ambao wanaendelea kushikamana na mafundisho ya Wanikolaiti ya kwamba inabidi tu tuamini Yesu Kristo na hiyo inatosha na tutapata uzima wa milele. Sio lazima kushika amri 10 za Mungu. Mafundisho ya Balaamu. Balaamu aliweza kukubaliana na mfalme Balaka, na hao Balaamu akaweza kumpatia mbinu za kuweza kuangusha watoto wa Mungu, kuweza kufanya uasherati na wabinti wa Moabu ambao walicheza na kunywa na kufurahi pamoja na kufanya uzinifu na mambo mengine ya ibada za sanamu. Basi kwa leo pia kuna watu ambao hawakosei kujichanga na dini za uongo, wala kuzitembelea, wala kufundishwa, wala kuchukua mojawapo ya mafundisho yao na kushikamana nao na kula pamoja na kuwa na uhusiano wa kindani ndani wa mambo ya kidini ambao ni watu wanaolinganishwa na wa Moabu, na pia kusaidiwa na serikali ili kuweza kutiisha mafundisho. Kanisa la Mungu linapaswa kutii mamlaka yote ya kiulimwengu, lakini halipaswi kujichanganya au kuoana na serikali au kufanya mikataba ya umoja. Kwa njia ile kanisa litakuwa limeanguka kabisa. Na basi, msikilizaji mpendwa, waliosifiwa ni kwamba walisimama imara kwa kipindi hiki cha Pergamo, ya kwamba Antipas aliweza kupingana na mafundisho ya upapa. Basi na we mwenyewe, mafundisho ya uongo yalipoanza kuinuliwa, kama vile Jumapili iliwekwa katika kipindi hiki, kama vile kwa ibada za sanamu, kuabudu watakatifu waliokufa na sanamu zao, na ubatizo wa watoto, ibada ya watu waliokufa. Hata pia kuliweza tolewa mafundisho ya kwamba Bikira Maria aweza kuwa mwombezi wetu. Mafundisho haya yote ya uongo yaliweza kufundishwa katika kipindi hiki. Basi ikiwa kwa leo kuna mafundisho ambayo yanafanana na yale na yanaendelea kwa kipindi cha siku zetu, wewe nami sherti tujilinde na tusimame imara kama watakaoshinda wa kipindi cha Pergamo walivyoahidiwa kula mana iliyofichwa na kupewa jiwe mpya ambayo inakuwa na jina mpya ambayo mwenye anakuwa na jiwe ndiye anaweza kulijua. Maneno haya, ahadi hizi nzuri ziwe kwako na kwangu, ajapo karibuni mwana kondoo Wa Mungu ambaye analisimamia kanisa lake katika vipindi vyote. Hayo ndiyo maneno ambayo yalikuwa machache na mafupi tuliyopenda kuweza kuchangia nanyi siku ya leo. Mimi ndugu Victor Shumbusho toka Goma na ndugu Francis Malata. Mungu aweze kuwabariki.
Kutoka studioni nikikuaga, mimi ni Francis Malata kutoka hapa nchini Tanzania. Nilikuwa pamoja na mwenzangu Victor Shumbusho kutoka pale nchini DRC, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninakuaga nikikutakia siku njema na tafakari njema kupitia somo ambalo tumejifunza leo, na Mungu akubariki tena kwa ajili ya kipindi kingine. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kizuri kama hiki mnamo kesho, ikimpendeza Mungu. Kwa heri kwa sasa.